Mkazi wa mtaa wa Igelegele, kata ya Mahina, katika wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, Kichere Mwita mwenye umri wa miaka 48 anadaiwa kushikiliwa na jeshi la polisi katika mkoa huo kwa tuhuma za kujaribu kuwaua watoto wa kambo kwa kuwekea sumu katika chakula. Akizungumza na waandishi wa habari, mke wa Kichere aitwaye Deniza Feliciana mwenye umri wa miaka 31 amesema mumewe alijaribu kutekeleza tukio hilo kwa kuweka sumu inayodhaniwa kuwa ni ya panya katika chupa iliyokuwa imehifadhi uji kwa ajili ya watoto hao. Akinukuliwa anasema, "Nina watoto watano, lakini watatu ambao ndio alitaka kuwadhuru alinikuta nao kabla hatujaoana. Wanasoma shule ya msingi Gelegele, mmoja na miaka 13 na wa pili ana umri wa miaka 10, mwingine anasoma darasa la kwanza ana miaka 7, amesema bibie huyo Deniza. Deniza amesema tukio hilo ni mwendelezo wa visa anavyofanyiwa na mumewe, ikiwa ni pamoja na mwezi wa Septemba tarehe 28 mwaka 2022 usiku, mumewe huyo alimshambulia kwa kipigo huku akiwa utupu mbele ya watoto hao, akimtuhumu kutotenga muda wa kuwa naye faragha. Mwanamke huyo ambaye anajishughulisha na kuuza mahindi katika mashine iliyoko eneo hilo anasema kwamba analazimika kufanya hivyo ili kupata fedha ili kukidhi mahitaji ya watoto wake hao watano. "Sio kwamba anapenda kuchelewa kurudi nyumbani, nalazimika kufanya hii biashara ya mahindi hadi usiku kwa sababu mume wangu akiondoka haachi kodi ya meza. Sasa nisipofanya hivi familia yangu itakufa kwa njaa, amesema bibia huyo. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Mwanza Ramadhan Ng'anzi amesema taarifa za tukio hilo bado hazijafika ofisini kwake na ameahidi kwamba atatoa taarifa zaidi zitakapokuwa zimemfikia.